Kwa sisi tuko hapa tunatumia mziki maana tumezoea, yani tangia yani tukue sisi tumekuwa kwenye harakati hizo, yani tulikuwa na kikundi yani. Ndio maana sasa hivi mpaka sasa tunatumia miziki yani. Kwa tulikuwa tuna kikundi, tulikuwa tunatumia ngoma za kienyeji hizi. Kwa baada ya kubadilika sasa hivi tunatumia miziki kama misiki ambazo tunapenda sisi ni misiki zetu za kienyeji za Kisukuma hizi. Maana ndo zinakubalika kwenye parizi kama hizi, hata kama mkiwa mnapanda mpunga natumia hizi za Kisukuma. Ndo tunazotumia sana kwenye kazi zetu hizi.
Kwa nini?
Kulingana na kwamba zinaendana na hizi kazi, maana huwezi kuweka bongo flava huko kwenye kazi kama hii unashindwa. Haziwezi zikaendana, yani unapiga bongo hii parizi huwezi kaenda, yani ukigonga zile za kwetu zile za asili unaona sasa mambo yamefunguka na sisi tunajiachia, yani unaona sasa. Kupanda msiki unapanda, ila sasa utofauti wa pale unajikuta yani pale ile inaenda kasi tofauti na nyimbo zetu za Kisukuma ambazo zenyewe zinalenga kabisa kwenye kazi kama hizi. Unajikuta mabiti yanachana kidogo, maana ukikuta bongo flava inapanda kidogo, inapiga kasi, unashindwa sasa upaliliaje kwa mfano. Ndio tunatumia hizi zetu za Kisukuma, maana zenyewe yani ukiangalia wasanii wengi wa Kisukuma nyimbo wanazoimba zinalingana kabisa na kazi zetu hizi za Parizi. Shamba kama hili la hasa sisi kama vijana tumeona hii ndio fursa yetu, maana sisi ajira yetu kama kijijini huku, ajira yetu ndio hii. Hii shamba hata mwaka jana tulikuwa nalo. Hiki kikundi unachokiona hiki ni kikundi kinaitwa Okovu, maana kulikuwa na parizi mwaka jana ilishindikana. Baadhi ya watu wachache tukaunda kikundi ambacho kinaitwa Okovu, tukatatua, yani tukaipiga parizi tukaimaliza, ndio tukaunda kikosi kama Okovu. Kwa hiyo ni Okovu tuliokoa hasa, ndio hivyo hasa tunaipenda, maana ni ajira yetu. Tunachukua hela hapa, tunakuja matumizi, ni mambo yanaendelea. Sisi vijana, hii ndio fursa yetu, maana ndio muda wetu wa kufanyia kazi, na sisi tunashukuru fursa imetusogelea.